Leo ni Jumanne tarehe ya 19 mwezi wa 7 mwaka 2022. Somo la kwanza linatoka kwenye kitabu cha Nabii Mika sura ya 7 aya 14 hadi ya 15 na aya 18 hadi ya 20. Na somo la Injili linatoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 12 aya 46 hadi 50. Tusikilize somo la Injili. Yesu alipokuwa katika kusema na makutano, tazama, mama yake na ndugu zake walikuwa wakisimama nje wataka kusema naye. Mtu mmoja akamwambia, tazama, mama yako na ndugu zako wamesimama nje, wanataka kusema nawe. Akajibu akamwambia yule aliyempasha habari, mama yangu ni nani na ndugu zangu ni akina nani? Akawanyoshia mkono wanafunzi wake akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyu ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Neno la Bwana. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Tumaini Media, karibuni katika tafakari ya leo ya siku ya Jumanne. Kila mara tunaposoma Injili takatifu, Bwana wetu Yesu Kristo yuko katika utendaji kazi wake wa kulihudumia kanisa, tena muda wote. Anajitaabisha na kazi aliyopewa na Baba yake. Siku zote yuko nyumbani kwa Baba yake ndani ya ibada, au yuko na makutano anawafundisha na kuponya. Kama Wakristo tunajifunza kusimama imara katika imani. Katika somo la Injili tunajifunza mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, uweri katika kuyafanya mapenzi ya Mungu. Tukisoma Injili tunaona majibu ya Yesu kwa wazazi wake na ndugu zake waliokuwa wakimtafuta. Hakuwa na maana ya kutokuwasikiliza, lakini alimaanisha alichokuwa anakifanya kilifaa zaidi kuliko yale ya kimwili. Upendo wa Mungu uko zaidi kwa yule anayefanya mapenzi na makusudio yake Mungu Baba. Tafuta sana kujua nini mapenzi ya Mungu katika maisha yako na uyafanye, kwani unapata uweri na kuitwa mtoto wa Mungu. Na katika kufanya mapenzi ya Mungu utapata heri katika kazi yako na maisha yako ya kifamilia na kazi yako na kadhalika. Fundisho la pili, kuwa na juhudi katika kazi au wajibu. Hakuna mafanikio bila juhudi. Tunasoma katika somo la Injili, Yesu alifanya kuwa na juhudi na kazi kubwa yake ya Injili kila siku, na alihakikisha anaifanya kwa umahiri na kuzaa matunda. Inawezekana wewe ni mtume, wewe ni mwanafunzi, au ni mfanyabiashara, au ni mfanyakazi, au ni daktari, au ni injinia na kadhalika. Ni vizuri kujitoa kwa kile unachokifanya au ukifanye kwa umahiri ili kikuzalie matunda. Tusimame na tusifanye wajibu wetu kwa ulegevu, kwani hatutafanikiwa na kufikia malengo. Usitafute sababu ya kushindwa, bali jibidishe katika ukifanyacho, na Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Fundisho la tatu, kumtambulika vyema na Mungu au kutambulika vyema na Mungu. Inawezekana watu wengi hatufahamu kuwa kila mtu ana lake binafsi, kwa sababu kuna nafasi anayo kwa Mungu sawasawa na namna ya maisha yake mbele za Mungu. Tunasoma katika Injili ya Yesu anawanyoshia mikono hawa wanafunzi wake, akimaanisha kuwa ndiyo ndugu zake Yesu. Anakuchukulia kama ndugu wewe na mimi, Ili tuwe ndugu, ni lazima tukazane kufanya sawasawa na Yesu anavyotutaka katika maisha yetu. Tujiweke karibu naye kwa sala, kwa maombi na ibada, na kuishi maisha safi. Tukiishi hivyo, tutakuwa ndugu wa kweli wa Yesu, nasi tutaishi baraka zake. Tafakari ya leo imeletwa kwenu nami Padri Henry Rimisho, mwanashirika wa Mitume wa Yesu na mhadhiri Chuo Kikuu Ardhi, Dar es Salaam. Tumsifu Yesu Kristo.